Shalom, shalom mwana wa Mungu. Rafiki ni nani? Yes, exactly. Rafiki ni mtu ambaye Mungu amempatia neema na kibali cha kukusaidia wewe kutimiza kusudi lako. Kuwa makini wakati wa kuchagua marafiki. Usichague rafiki kwa sababu mazingira yamekukutanisha naye. Wala usichague rafiki kwa sababu hali ya maisha ambayo unaipitia imekusababisha ukutane naye. Chagua rafiki ambaye Mungu amempa neema na kibali cha kusaidia hatima yako. Kuna watu wengi wazuri katika jamii yetu na tunawafahamu, lakini uzuri wa mtu haimaanishi kuwa amepewa kibali na neema ya kukusaidia wewe kutimiza kusudi lako. Kwa mfano, kuna mtumishi wa Mungu Yona. Yona alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye aliweza kusikia sauti ya Mungu na angeweza kuelekezwa na Mungu kabisa. Lakini uwepo wa Yona katika merikebu ya kuelekea Tarshishi ilihatarisha maisha ya wasafiri wengine. Hii ina maana gani? Kuwa na uwezo wa kumsikiliza Mungu haimaanishi ya kwamba ni kigezo tosha cha kumfanya mtu kuwa rafiki yako. Anaweza akawa ni mzuri, lakini sio mzuri kwa hatima yako. Chagua rafiki ambaye ataongeza impact katika hatima na kusudi ambalo Mungu amekuwekea yeye. Don't be limited. Usizuiliwe na mipaka. Chagua rafiki kwa kuzingatia hatima na wala si mazingira. Asante.